Naam, siku nyingine nzuri kabisa ya Alhamisi Novemba 15 mwaka 2018. Naitwa Nasa Kingu na nimerudi tena kukuletea habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti hapa nchini Tanzania. Tuanze na gazeti ya Nipashe. Gazeti ya Nipashe na habari gani kwa ajili yako siku ya leo? Ukurasa wa mbele kabisa, pensheni mpya yaibua gumzo. Ni habari ambayo inaendelea kusema kwamba wengi wapongeza warithi kunufaika, baadhi wataka muda uongezwe. TUCTA inasibu kuwa ni ukombozi kwa wastaafu. Hii habari ambayo inaenda katika ukurasa wa pili. Unafahamu siku mbili zilizopita SSRA walizungumza kuhusiana na kupitishwa kwa sheria mpya ambapo wastaafu wote watakuwa wakipata kwa mkupuo asilimia 25 ya mafao yao, na baada ya hapo watakuwa wakipewa fedha hizo kwa kipindi cha kila mwezi. Lakini kama ikitokea basi mstaafu akapoteza maisha kwa njia moja au nyingine, basi wale watu ambao ni tegemezi kwake wataendelea kupata fedha kwa kipindi cha miaka mitatu. Hiyo habari unaweza kusoma zaidi katika ukurasa wa pili. Mwanafunzi UDOM ashindwa kujiunga chuo kukosa nauli. Hii ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu gazeti ile Nipashe. Unaweza kusoma habari hiyo na kuweza kumsaidia msichana huyu ambaye ana akili kweli kweli, lakini amekosa nauli ya kwenda huko katika chuo cha UDOM. CCM yafunga pazia kupokea wapinzani. Sasa hili ni tamko ambalo limetolewa na makamu mwenyekiti wa CCM kwa upande wa Tanzania Bara, Philip Mangula, ambaye alisema leo ndio mwisho wa kupokea viongozi, madiwani na wabunge kutoka vyama vya upinzani, na kwamba atakayetaka kujiunga na chama hicho baada ya hapo atakuwa mwanachama wa kawaida. Unaweza ukasoma hiyo habari zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Mapato TRC ya paa maradufu, hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu. Jela miaka 20 kisa nyama ya pofu. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 8. Lakini kuna habari nyingine kuhusiana na Butiku alianzisha katiba mpya. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo, hakikisha siku ya leo basi Novemba 15 mwaka wa 2018 ujapatia gazeti lako la Nipashe. Tuangalie habari nyingine katika gazeti la Mwananchi, ambapo ukurasa mbele kabisa gazeti la Mwananchi limeandika kuhusiana na msaidizi wa Nyerere awasha moto katiba, asema Watanzania bado wana kiu ya kuona inapatikana, asisitiza hata kama ni kwa kulipa kodi ipatikane, ni bora ifanyike hivyo. Hapa kuna habari picha ambayo inamuonyesha mbunge wa Chadema kutoka kule Ndanda, Cecil Mwambe, akiwa amebeba ilani ya CCM. Alipoulizwa alisema kwamba anataka aisome ili aifahamu. Ni picha hiyo hapo ipo katika gazeti la Mwananchi ukurasa mbele kabisa. Malipo ya korosho wasafirishaji makuli wapo njia panda, ni habari ambayo ipo katika ukurasa mbele vile gazeti la Mwananchi. Ubuyu wa Dodoma ni zawadi ya taifa kwa wageni wanaosafiri nje ya Zanzibar, ni habari hiyo katika upande wa uchumi katika gazeti hili la Mwananchi. Dr. Mpango atuonyesha kilio cha wapinzani, ni habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Katika kurasa za ndani kuna habari nyingi tu, mojawapo ni kuhusiana na kupotea kwa watoto kutoka kule mkoa wa Tabora na hapa Dar es Salaam.